Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtazamaji wa Watetezi TV, tuko na mchimbaji katika mgodi wa Bilionea Laizer ambaye ameweza kuibuka kupata mawe makubwa kabisa. Watetezi TV tumefunga safari mpaka kufika hapa Mererani kuweza kupiga story mbili tatu na mmoja wa watu muhimu kabisa katika biashara ya mchimbaji mdogo, ndugu Laizer. Tuko na ndugu Mursali hapa, atatuambia kwamba mgodi wa Tanzanite umekuwa na historia.
Ndio.
Tupe kidogo mlivyopata yale mawe ilikuwaje?
Ni kama kawaida, kuchimba ni kuchimba. Tunazama mgodini na production ya madini si kitu cha kutegemea unakuta, au sio? Ina maana hivi sisi tunakwenda kufanya kazi kama kawaida kila siku. Unaweza kuchimba miaka 6 ukapata mara 3. Sawa?
Sawa sawa.
Kila siku unapiga baruti, kila siku unapiga baruti, kila siku baruti. Siku ya siku hata unaenda chini unakuta mawe. Baba. Kwa lazima umetengeneza tu timu ambayo ina uaminifu. Na Mungu awajalie waaminifu, maana sio wote wanakuwa waaminifu. Unaweza kuamini watu waaminifu na wakatoroka na mawe. Lakini ndio hivyo, kama hivi tulikwenda chini, fuatilia baruti kawaida kama siku zote. Koramu ni kubwa. Kisha kuwa watu 8 10, alafu mkawa kitu kimoja, hamna kitu kitaharibika hapo. Koramu ni kubwa, tukaenda chini tukafuatilia moto kama kawaida, kutoa udongo, then mwisho mwisho kutoa ile material ambayo ni udongo, ndio ikakutwa ile hali fulani. Maana kwenye uchimbaji tuna uzoefu sisi. Mimi sijasomea ugeologist, lakini nimekaa porini miaka mingi kidogo. Tukakuta hali fulani ambaye inaashiria, mfano mvua ikitaka kunyesha utaona mawingu, au sio? Na ile miamba sisi tunaijua, tukaona kuna kitu kama graphite, ile graphite imeloa sana pale. Watu wakasogezana pembeni kidogo, mtu angalie, basi kufanya hivi, kakutwa pale mawe.
Labda mlivyoona mazingira mlijipangaje sasa?
Kawaida tu. Maana kuna rank, kuna production team ya watu kama 6 hivi. Kuna mshika kofia, kuna mpiga nyundo nini, alafu kuna wengine tena timu ya pili ambayo ni wasimamizi kama supervisor na wale ma team leader wake. Hawa watawazuia watu wengine kwa usalama zaidi. Basi ile zoezi lifanyike katika utaratibu naye hivyo.
Hebu tuambie kwa siku hiyo mlijisikiaje kwanza mmeshika mzigo?
Ni lazima ni mshtuko, maana sio mchezo.
Tangu umeanza kuchimba madini, ushawahi kushika madini makubwa?
Sijawahi. Sijawahi kuona jiwe kubwa hivyo. Shaona mawe, lakini ilikuwa ni mawe makubwa. Kwanza kutokana na ile hali, unajua ilikuwa kama vile, yani unajua ni, yani watu walishikwa na uzubao fulani. Kuna bwana mmoja alikuwa maarufu, ndo alikuwa kama yeye ndo katika upakuzi almaarufu Dutch, alikuwa anafanya kazi Tanzania miaka ya nyuma kidogo. Shabani Mdachi ndo alikuwa anaweka kwenye kofia, vuta ile jiwe hivi, nikamwona kama katulia kwanza. Na sisi tumestiki hapa nyuma, sisi wana usalama yani.
Anashtuka, anashindwa kufanya afanye nini sasa, mzigo huu hapo.
Kaambia tu jamaa ambaye Erasto fungua kofia hapo. Lingine na mengine mengine madogo. Kafunga, usalama umekaa vizuri, wakapanda.
Utaratibu unakuwaje sasa? Mmeshashika mzigo tayari. Utaratibu wa kuweza kufikisha kwa mhusika inakuwaje?
Ni kupandisha tu juu.
Hali ya usalama.
Hapana shida. Haina shida. Uaminifu upo, na unajua kweli ubadilifu upo, lakini uaminifu ni mkubwa sana katika kazi ya uchimbaji. Hiyo mimi nasema watu sio na wasiwasi kwa hilo, maana kusema labda kitu gani inaweza tokea vile kama sio rahisi kwa kitu kama kile. Kwanza unajua kama leo utapitaje nalo kwa sababu mwenyewe ukifikiri. Hata ukiingiza roho ya kishetani utapitaje? Kidogo kidogo unaweza kaa.
Kwa hiyo ukubwa pia ulisaidia.
Hiyo pia ni moja wapo, lakini sio hivyo uaminifu. Kwani maya yanatoka madogo madogo kama kawaida kila siku. Gramu 30, 40, 50 zinafika.
Unasema mnaweza mkachimba mkachimba lakini hamna kitu. Na mnaweza mkachimba kwa muda gani labda, lakini pia hali ya uwekezaji kwa maana ya kuweza kuwalipa wafanyakazi kama mawe yanakuwa hajapatikana inakuwa
Yaani unajua kwanza kazi ya uchimbaji ni kazi moja ni kazi ya matumaini sana. Mimi nasema kazi ya uchimbaji, ingekuwa mchimbaji ni Chimba ni ibada. Wote wangeenda peponi. Sababu ni kazi ina imani. Unajua mtu ana imani, tatoa, tapata, tatoa miezi 6 mwaka. Sema tu labda niseme kitu kimoja ni ile tu sasa, acha niseme kwenye swala la migodi yote ambayo ina wafanyakazi wana matajiri wawe tu wawe kidogo waungwana kama alivyo mzee.
Tuambie. Mzee anasema kwamba atarudisha fadhila. Hili likoje kwa upande wenu?
Tunasubiri. Sisi tumefikisha na akirudisha basi inshallah. Kwa sababu ana nia njema lazima atarudisha fadhila.
Wanasema wachimbaji ni wagumu. Nikisema wagumu sijui mnanielewa. Lakini pia wakati mwingine ili kuweza kuzama kule lazima upige kidogo vitu vile vijana. Hili lina ukweli.
Hapana. Yaani ile hiyo awali kuna unajua mimi kama mimi, unajua mimi ni mtu mzima sasa hivi unaona? Mimi hapo niko mdogo kuliko wewe. Na utajiri ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Au sio?
Sawa.
Maisha yangu sio mabaya, alhamdulillah, naishi tu, familia inaenda shule nini kila kitu fresh. Sijafikia ranki fulani lakini napambana natamani riski kutoka nyuma mgodi wa Kuriani. Mheshimiwa Laizer, mimi nitaweza nipumzike hata kazi maana nimeshakuwa mtu mzima. Lakini hilo asena umri.
Umechimba kwa miaka mingapi?
Huyu hapa kijana
Inaweza ikafika miaka 30.
kidogo sana ifikie.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Moja hiyo, pili hiyo kusema labda mtu paka upige sijani nini?
Upige jani ndo uzame kule, yani parefu sana
Ile ni imani tu. Kuna walokole, kuna mashehe, watu wana imani za kweli na wanafanya kazi.
kama wewe.
Mmoja wapo nikiwa mimi hapa. Imani yangu ni ya Kiislamu. Nimetamka shahada.
Kuna wengine mawe yanapatikana, silaha zinalia kabisa na watu wanakufa.
Chini au juu? Chini sio rahisi.
Vyovyote vile baada ya mzigo kupatikana.
Chini tu kuna labda watu kufanya fanya ujanja ujanja. Lakini silaha chini sio kitu. Unajua huwezi vamia mgodi.
Au ni ukuta umesaidia.
Hata bila ya ukuta, kuvamia mgodi ni kitu kigumu sana. Utatokaje?
Nyie kwa nyie mnageukana.
Vitu kama hivyo inaweza tokea tu. Ni mambo ya ndani ya sisi. Baina ya uongozi, maana zamani zote ni watu kadhaa. Zamani zote ni watu kadhaa, watu wakashindwa ile zamani wamepewa wakashindwa kuwa waaminifu, vitu kama hivyo. Lakini sio kwamba eti mtu kufanya eti kama vile useme nini ujangili. Sio rahisi. Ni ile tu mtu kudhaminiwa alafu kuipoteza zamana, ndio kitu kinachotokeaga.
Mzee anawaamini mko wangapi hivi mgodini?
Wafanyakazi ni wengi. Wafanyakazi karibu 200.
Na siku hiyo mlishuka wangapi?
Yaani unajua idadi kamili.
Ambao mlishuka siku hiyo ambao mmepata madini haya.
Ina maana unajua ule mgodi uko tofauti na migodi mingine yote kwa sababu ule mgodi wa huu mgodi ulipigwa, alokata mgodi shaft ni Mchina. Na alikuja na fomu lake tofauti na wachimbaji wote. Sababu ile material udongo anatoa kutumia toroli. Ile toroli na gearbox. Gearbox kila moja inachukua watu wangapi? Kuna operator na wa kuendesha. Kwa hiyo zile gearbox ziko karibu 18. Kwa hiyo 18 mara mbili. Alafu kuna wale wa mbele sasa tena kama watu 18 au 20.
Kwa hiyo tuseme huyu mchimbaji mdogo Laizer amewekeza vya kutosha pale.
Sana. Huyu yani ni mchimbaji. Ni mdogo sababu tu title sio ya nje labda ya nchi kama ulivyosema amekuja sijui Tanzanite lakini kwa kiwango cha wachimbaji iko juu.
Neno moja tu ukiambiwa umwambie neno moja.
Mimi namtakia kila laheri, nampenda tu awe mtu mwema kama jinsi alivyo na kizazi chake kifate kama yeye. Maana unaweza ukawa mwema lakini huwezi jua huko nyuma. Watoto wakiwa waadilifu kama vile ilivyo, basi ina maana anakuwa amepata jeshi zuri mbele.
Hebu tukumbushe majina yako sasa hivi na una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 50.
Na uchimbaji ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Kama miaka 24 na 5.